15. Nafikiri kila upande umesikia hoja. Sasa dakika 15 tuzisikilize. Karibu.
Kwanza kama wewe ni mtu uliyenisikiliza kwa makini tena ukamsikiliza mwalimu aliyenifuata, utajua kwamba hajanitendea haki. Kwa nini? Kitu ya kwanza, yeye amekuja kulalamika na kudai Torati niliyotoa ati si ya kweli, na nilikuwa nimesema mwalimu wake huyu ambaye amempongeza, nilimsikia akitoa hiyo hiyo Torati akisema inafundisha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Sasa alikuwa anatumia kwa Torati ambayo imeharibiwa. Kwa nini msikuwe wa kweli jameni? Tena kama unataka tuweke mada hapa Torati kama imeharibiwa, siweke hapa nikuonyeshe kivumbi. Hiyo sio mada. Ukitaka hiyo mada weka hapa nikuonyeshe. Sasa kitu ambacho naona tena toa Yeremia 8:8. Hiyo ni maandiko ilikuwa inatolewa na walimu wa zamani hawa wenye walikuwa hawajui.
Kina mzee Mazinge
Ate mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa yeye anajenga hoja ati Torati imekuwa uongo kwa sababu imefanywa kuwa uongo. Kwa akili hiyo, hebu nipe Qur'ani 15:91 uniambie kama utabaki na Qur'ani.
15:91 Qur'an, ambao wameifanya Qur'an, wameifanya
Soma. Ambao wameifanya Qur'ani
kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad, akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
aliyo akadai. Sasa kama ikifanywa unakuja kutoa andiko kama hiyo, umebaki na Qur'ani, si ni uongo mtupu tu.
Yaani tungetumia maelezo yake.
Sasa hiyo mimi nimetumia mawazo yako, hiyo mawazo si ya mjadala ya wakati wa sasa. Sasa hivi watu wamesoma hizi haya, wachana nazo. Tena haya ingine ambayo nimeshangaa tena, msomaji huyu wake anakuja sema akazaa akazaa. Hebu nisomee 66:8. Ati so tumieni haki kujadili. Hebu soma hiyo 66:8 hiyo Isaya, uniambie kama ni Mungu anazaa.
Yeremia 66 inasema, ni nani aliyesikia neno kama hili?
Ndio inasemaje? Ndio.
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Ehe.
Mwalimu kaanza kule juu.
Ndio.
Inasema hivi aya 6, sauti ya fujo itokayo mjini, sauti tokayo hekaluni.
Ndio. Mimi nataka pointi kwenye aya ya 9 shaka. Mimi nataka tu huko walisoma. Sasa hakuna haja turudie kwenye walisoma. Soma mali.
Inasema
Ndio.
ni nani aliyeona mambo kama haya?
Ndio.
Je, nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Taifa laweza kuzaliwa mara?
Taifa laweza kuzaliwa?
Maana Sayuni alipoona utungu
Maana Sayuni alipoona utungu
alizaa watoto wake.
alizaa nini?
Watoto wake.
Kumbe yule alizaa ni nani?
Sayuni sio Mungu.
Si nani? Tumieni maandiko kwa haki kama mnataka tukue Waislamu. Sasa hiyo na Waislamu wanasema takibiri. Kwa nini mseme takibiri? 22:72 Qur'ani, hiyo ndio tatizo ya Waislamu. Kila kitu takbiri, takbiri, takbiri ya nini hapo? Soma hiyo 22:72 Qur'ani, piga mchuzi wake huko chini.
22
Ndio na Qur'ani itumiwe kwa uhalali na Biblia itumiwe kwa halali, tuache ushabiki. Ndio.
72 mtu wake nasema wako katika hatari kubwa kabisa.
Wako katika hatari kubwa sana kabisa Waislamu.
Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi,
Wanapoambiwa Mungu anasema hivi au mtume amesema hivi,
basi waacheni hayo mlionayo,
wacheni hayo mlio nayo.
mliowakuta nayo wazee wenu.
Waislamu tumieni angalau chukua kitabu usome. Wacha kusema takibiri tu zenye hata hazina point. Hiyo si haki kusema takibiri. Hapo hakuna kitu. Sasa Sayuni amezaa, yeye mwalimu wako kaweka Mungu hapo. Alafu nawe unasema takibiri. Sasa hiyo takibiri unaona iko na haki kwa Waislamu?
Amen.
Sasa kuna kitu kingine ambaye mimi naona tukienda hivi, hebu nipe 43:81 Qur'ani. Kwanza hilo andiko nikilijengea hoja, sijui nani atasaidia, labda mumpe huyu Shabani pengine.
Lakini hao wengine washakuwa wazee, hata huyu unaona amevaa miwani.
43:81.
81 Qur'ani.
Sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Sema kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo.
Sasa ili andiko mimi nataka niwaulize Waislamu. Mnasema Mtume Muhammad ni nabii wa mwisho. Sasa angekuwaje wa kwanza wakati yeye ni wa mwisho? Singekuwa ni wa mwisho. Ati angekuwa wa kwanza. Akuwa wa kwanza aje wakati yeye ndiye wa mwisho? Sasa kama alisujudiwa, kama mwana wa Mungu alisujudiwa, alisujudiwa kabla Muhammad kuzaliwa. Sasa mimi nahitaji niulize, alisujudiwa mwana wa Mungu ama bado? Nisaidie Mathayo 14:33. Alafu walimu wenu wameshindwa hoja. Tena nimewaachia hapa, nimetoa ahadi. Kama kuna ushahidi mwingine nje ya Qur'ani, Yesu si mwana wa Mungu, atoe nisilimu. Si ameshindwa? Sasa nitasilimu kwa lipi?
14
14:33 Mathayo.
inasema,
Na mimi nilitajia huyu mzee, kama kuna mtu yatafuta ni huyu. Soma andiko hiyo.
nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema,
Ndio wale waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe.
hakika wewe hu mwana wa Mungu.
Kumbe hata kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, Yesu anasujudiwa na wale wanamsujudia wanasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akasema mimi si mwana wa Mungu, lakini aliitwa mwana wa Mungu akakubali. Tena mwingine hapa anakuja kutoa Marko 3:11. Hata anasema kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni imani ya mapepo. Sasa unataka kuniambia mapepo hawajui huyu anaitwa Mazige? Hawajui? Mapepo wakiita huyu Mazige watakosea wapi? Ama hawajui anaitwa Mazige? Ni wewe utawaambia mapepo huyu anaitwa Mazinge? Kwani mapepo wakisema Yesu ni mwana wa Mungu shida iko wapi? Si ni hivyo anaitwa hivyo. Lakini Yesu kile alifanya, alijua ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu akubali umeokoka. Sasa Yesu angekubali mapepo amdhihirishe. Sasa soma hiyo 3:12 Marko, yeye aliacha.
Inasema kuanzia 12, akawakataza sana wasimdhihirishe.
Ndio. Ndio Yesu akawakataza. Kama Yesu angewakubalia wangebatizwa. Sasa Yesu aliwakataza akasema msinidhihirishe, lakini Yesu hakuna andiko hata moja mwenye alimuita Yesu mwana wa Mungu, Yesu akakataa. Leo Waislamu ndio wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Kwa nini wanasema? Ni kwa sababu amefundishwa na majini. 72:1 Qur'an.
Quran sura ya Majini
72:1 piga mpaka 3. Kusema Yesu si mwana wa Mungu labda uwe pepo ama uwe mshirika wa mapepo, hiyo tu.
inasema hivi, sura ya 72 aya yake inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ndiyo. 72:1 inasemaje? Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini wala tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Ehe. Kumbe majini ndio wanasema Mungu hana, ni majini.
mke wala mwana.
Sasa kama wewe hautaki elimu ya majini, lazima uachane na hii. Tena kuna kitu moja, nimetoa hadithi ya Mtume tangu apande dakika 25 hajapita hapo. Kama wewe ulikuwa kidume kweli, kwa nini hujapita kwa hiyo hadithi ya Mtume? Si umepanda dakika 25 umeshuka bila kupita hapo. Sasa utakujaje utukonvince sisi wewe ni mwalimu? Bado labda mtafuta msaada mwingine kama Tanzania bado haijakuja. Amsha ule kidume kinyogoli ule.
Tunarudia hadithi ya Bwana Mtume.
Ndio.
Inaskasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe wote
Ndio. Viumbe wote ni wana wa nani?
ni wana wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu,
Sasa si ukuje useme mtume wako muongo.
na
Alafu anakuja anasema Tedasha alitoka nje ya mada, anasema Mungu ana wana wakati mada ni Yesu mwana wa Mungu. Tena ukasahau nayo ukasema Mungu hana wana. Kwa nini hukusema Yesu si mwana wa Mungu? Si Mungu ana wana? Si hata ulikuwa nje ya mada basi?
aliye mbora ni ambaye anawafaa wanawe, wanawe yani wana wa Mungu.
Ndio. Anawavaa nani? Tena kitu kingine ambaye mimi sijamuelewa, kwa maana amesema ametoa 26:63 Mathayo ya kwamba Yesu anasema mtamuona mwana wa Adamu. Sasa akasema mimi sikatai Yesu ni mwana wa Adamu, lakini si mwana wa Mungu. Nani alisema mwana wa Adamu si mwana wa Mungu? Hebu nikupee andiko, mwana wa Adamu ndiye mwana wa Mungu, 16:13 Mathayo.
Ni kama huku useme ati nakubali ni bread si mkate. Sasa unakataa nini? Kubali majina yote.
16:13 inasema kitabu cha Mathayo, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi akawauliza
Ndio. Ndio. Wewe angalia pande hii mpaka muitane nyote muulizane hapo. Soma andiko.
watu, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Ndio. Hii ndio swali, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wekasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Aha. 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 Kumbe mwana wa Adamu kuna wengine wanamuita tu nabii kama Waislamu. Nyinyi mko hapo.
Akawaambia, ninyi wanafunzi wangu mwanena ya kuwa ni nani?
Akawaambiaje? Ndio. Ndio. Na nyinyi mwanena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Rudia. Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu,
havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali mimi nawahurumia Waislamu, hamjafunuliwa na Baba wa mbinguni. Wakati mtafunuliwa na Baba wa mbinguni, mtajua Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Lakini kwa sababu bado hamjafunuliwa, ndio naona hii kundi yote hapa inawadanganyeni. Yesu ni mwana wa Mungu kwa ushahidi wa maandiko. Nimetoa challenge, ni nabii yupi dunia hii katika vitabu vyote mnavyodai amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu? Naomba ushahidi watatu ama wawili. Toeni mmoja hapa, awe ni Zakaria, awe ni Yohana. Si kutuambia tu Korani, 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 mnatuambia tu ni ya Muhammad. Kwani manabii hao wengine vitabu vyake vyao mlipeleka wapi?
Mwalimu Isaya 64:8 alisoma, lakini sasa e Bwana,
64:8 soma. Sasa Bwana, huu baba nani?
huu baba yetu, sisi tu udongo,
Ehe. Sisi tu dogo.
nawe huu mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Ehe. Sasa kitu ambaye alikuwa anajenga hapo, hoja yake ilikuwa kwa sababu Mungu anasema sisi tu yeye ni baba yetu. Kwa hivyo haiwezi kaja sisi ni wanawake. Haingii kabisa. Kwa nini? Hebu nisaidie 17 20:17 kitabu cha Yohana.
Yohana
Dakika tatu zimebaki.
20:17 inasema hivi, Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Changamka. Inasemaje? Yesu akawaambia, usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda uka ndugu zangu ukawaambie,
Enda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni baba yenu.
naye ni Baba yenu.
Kwa hivyo baba yake Yesu ndiye babake sisi. Kwa hivyo sisi tu watoto wa Mungu, pia Yesu ni mwana wa Mungu pia. Sasa mimi nawauliza mwalimu wangu, sasa tunapokuja kwa Yesu, nipe Yohana 3:16, alafu tuwaonyeshe Waislamu hasara, wote mtachomwa kwa moto wa jehanamu.
Right? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Ndio. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asifanyeje? Bali sasa huyu mwana pekee aliyetolewa na Mungu ni nani? Ni nani? Kujeni mtuambie ni nani huyu? Maana hilo andiko liko hapo, limeandikwa na labda mlijadili kwa hoja. Sikusema oh, Biblia imeharibiwa, imeharibiwa na nani? Oh, Torati imeharibiwa, imeharibiwa na nani? Wewe kama unataka mada hiyo weka, usiogelee sasa Biblia kuharibiwa, sijui Torati kuharibiwa. Kama unataka ongeza, mimi nikae hapa Tanzania, tuiweke hiyo mada tuone kama hakitachibika hapa. Sasa naomba niwaonyeshe hasara. Wewe Mazinge, wewe nakuhurumia sana wewe. Kwanza wale watu ambao umedanganya kwa hiyo miaka yote. Kwa nini? Nipe Yohana 3:36, hasara kubwa. Soma hiyo.
Yohana 3:36
Hiyo ndio hasara ya Mazinge na wafuasi wake.
inasema hivi, Baba Mazinge tunampenda tu, amwaminie mwana
Ndiyo. Ndiyo. Amwaminie mwana ana uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Yule asiamini mwana, Waislamu nyote nyinyi uzima hakuna kwenu, hakuna.
hataona uzima.
Lazima muamini mwana mpate uzima bure.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Jikoni na wagoja na sio kula chips, ni kuchomwa. Kwa kukataa Yesu ni mwana wa Mungu. Naomba unisaidie haya ya mwisho. Nafikiri niko na dakika moja.
Mwalimu, inatosha.
Wakorintho wa pili 1:19.
Rudia tena.
Wakorintho wa pili 1:19, aya yangu ya mwisho nikae, tugojee wakati wa kukuru kakara.
Inasema 1:19 Wakorintho wa pili
Mpaka kieleweke hapa. 1:19.
inasema imeisha.
Muda imeisha.